Ndugu watazamaji, tuwakaribishe sasa katika mjadala wa neno la Mungu. Mimi naitwa ndugu Steven Kwigema. Tunaye ndugu hapa na yeye hawezi kujitambulisha ili muweze kumtambua.
Kwa majina naitwa Gabriel Atanasi Temanya. Asante sana.
Ndugu Gabriel Atanasi,
Naam.
kadiri ya maandiko tunavyosoma na kutafakari na tafasiri zimeonekana nyingi. Katika ulimwengu huu wa kiroho kuna tafasiri nyingi zinaelekeza kuhusu maandiko matakatifu. Sasa mimi napenda leo ndugu watazamaji waweze kusikia kuhusu Biblia. Biblia tunavyojua ina maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya.
Ndio.
Sasa nini maana ya agano kwanza?
Asante. Kwa neema ya Mungu tutaweza kutambua maana ya mambo haya. Kwanza katika Biblia naweza nikasema kwamba kuna maagano zaidi ya mawili, lakini yale ambayo tunatambua zaidi kama rejea yetu zaidi hasa Wakristo, tunatambua juu ya maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa tukija katika maana ya agano, agano maana yake ni mapatano, mapatano ama makubaliano. Kwa muktadha wa Biblia, maana yake tunakutana hapo na agano kati ya Mungu na wanadamu, ama agano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo agano katika muktadha wa Biblia ni mapatano ama makubaliano kati ya Mungu na mwanadamu juu ya nini cha kutenda ama nini cha kufanya. Asante.
Sawa, tumeona ni maagano. Agano maana yake ni makubaliano kati ya Mungu na mwanadamu, ili mwanadamu aweze kuona ni nini Mungu anachokitaka mwanadamu akifanye.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa ningependa watazamaji waweze kujua kuna tofauti gani kati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Asante sana kwa swali zuri, swali zuri ambalo kwa kweli katika ulimwengu hasa huu tunaoishi ambao umegubikwa na kila aina ya mafundisho, tunapaswa kutambua maana ya Agano la Kale na Agano Jipya, lakini pia tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya. Ukweli ni kwamba Biblia inathibitisha kwamba utofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya Mungu alifanya na Waisraeli, Mungu alifanya na nyumba ya Israeli. Utofauti wa maagano haya mawili ni kwamba ni mahali ambapo sheria imeandikwa. Utofauti wa Agano la Kale na Agano Jipya ni mahali ambapo sheria ya Mungu imeandikwa. Katika Agano la Kale sheria ya Mungu iliandikwa katika mbao mbili za mawe, lakini katika Agano Jipya sheria inaandikwa katika nia ama moyo wa mwanadamu. Inatakiwa iandikwe katika nia ama moyo wa mwanadamu. Hiyo ndiyo tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, na hili tutaenda kulithibitisha kupitia maandiko matakatifu ya Biblia. Katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 na 32, maandiko yanasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Agano jipya si kwa mfano wa lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Tunaona katika maandiko haya kwamba Mungu anasema kwamba siku zinakuja angefanya agano jipya na nyumba ya Israeli, si kwa mfano wa agano lile alilofanya nalo alilofanya nalo alipowashika mkono kuwatoa katika katika nchi ya Misri.
La kwanza. Nchi ya Misri.
Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza ni agano gani ambalo alifanya nao alipowashika mkono kutoka katika nchi ya Misri. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwamba Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Sura ya 24 ya kitabu cha Kutoka mstari wa 3, maandiko anasema Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote yaliyoyanena Bwana tutayatenda. Zingatia kwamba tumeona maana ya agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Maanake agano hili la kale ambalo Mungu alilifanya na Waisraeli ni makubaliano kati ya Mungu na Waisraeli kwamba watatii na kushika sheria zake ambazo zilikuwa zimeandikwa katika mbao mbili za mawe ambazo ni amri 10 za Mungu.
Zama
Kwa hiyo hili ndio agano alilofanya na nyumba ya Israeli alipowashika kutoka nchi ya Misri ili waweze kutii, na sheria hii ambayo ilikuwa ndani ya agano hili la kale iliandikwa katika mbao mbili za mawe.
zama
Sasa baada ya kulivunja, kama tulivyoona katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 na 32 kwamba alipowapatia lile agano, yani walipoagana kupatana kwamba wanatakiwa Waisraeli washike amri za Mungu, lakini agano lile walifanya nini?
na mbili
Walilivunja. Kwa hiyo sasa Mungu akaahidi kufanya nao agano lingine jipya ambalo lisingekuwa kwa mfano wa lile la kwanza.
jipya.
Hebu tuone agano hili jipya lingekuwaje. Yeremia 31 mstari wa 33 inasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Unaona hapa utofauti ni kwamba sheria ya Mungu katika agano la kale iliandikwa katika mbao mbili za, lakini hapa Mungu anaahidi kwamba angefanya agano jipya.
Ndio za mawe,
Agano hili jipya angeandika sheria katika nini? Katika mioyo yao angeiandika, nao wangekuwa watu wake.
moyo
Kwa hiyo sasa hili linaendelea kuthibitishwa zaidi na maandiko katika kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 8 hadi wa 10 nasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo sasa hapa tunaona hoja iliyopo juu ya agano la kale na agano jipya. Utofauti uliopo ni kwamba ni maagano mawili tofauti, lakini sheria ni ile ile ambayo hiyo katika agano la kale iliandikwa katika mbao mbili za mawe, lakini katika agano jipya inatakiwa iandikwe katika moyo wa nani?
wa mwanadamu
Moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo sheria ni ile ile katika maagano mawili tofauti, agano la kale na agano jipya.
tofauti,
Ili kuthibitisha kwamba sheria haikubadilika katika agano jipya, Yesu alisema, sikuja, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kufanya nini?
kutimiliza
Kutimiliza. Katika kitabu cha Mathayo 5:17. Nini maana ya kutimiliza? Kutimiliza maana yake Yesu alimaanisha kwamba kutimilizwa kwa sheria ama torati Ni kuifanya kuwa tabia ya muumini. Lengo la Mungu la kuwapa sheria wanadamu ni kwamba sheria ile ndiyo inayotafsiri mema na mabaya, nini wanachotakiwa kufanya. Kwa hiyo kupitia ile wanatakiwa kujifunza tabia njema. Sasa anachohitaji Mungu ni kwamba sheria hii ikae mioyoni mwetu sisi wanadamu, ndiyo lengo. Kwa hiyo Yesu aliposema alikuja kutimiliza Torati, kutimiliza maana yake ni kuifanya kuwa tabia yetu sisi wanadamu. Maana sheria asili yake ni ya rohoni. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 7:14, Torati asili yake ni ya rohoni, yaani inatakiwa kukaa rohoni mwa mtu, na ili ikae rohoni mwa mtu ndicho ambacho sasa Agano Jipya lilikuja kufanya, kuiweka Torati ianzie rohoni mwa nani?
Rohoni.
Mwa mwanadamu, asisome ikiwa nje, isiwe nje yake, bali iwe ndani yake.
Ndugu Temanya, napenda nikuulize kwanza.
Naam.
Umesema Mungu aliamua kuna sehemu umesoma pale kwamba Mungu aliamua kuleta agano jipya kwa sababu agano la kale wana wa Israeli hawakudumu katika lile agano.
Mm. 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 Ndio.
Nini pale kilitokea pale? Kwa sababu hawakudumu katika lile agano, ndo akaamua sasa alete agano jipya.
Mm.
Ndivyo ulivyosoma sasa sijui
Sawa. Neno la Mungu linasema kwamba walilivunja lile agano. Kwa nini walilivunja? Huo ni ushahidi. Agano la Kale ni ushahidi wa kwamba mwanadamu hawezi kutii sheria ya Mungu kwa nguvu zake mwenyewe. Hawezi kutii sheria kwa nguvu zake mwenyewe, kama ambavyo maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 7 kwamba nia ya mwili siku zote ipo kinyume na nani? Na Mungu, wala haiwezi kutii sheria.
na Mungu.
Na hilo lilithibitishwa zaidi katika Agano la Kale kwamba mwanadamu kwa nguvu zake hawezi akatii sheria ya Mungu, ama hawezi kwa nguvu zake akafanya sheria ya Mungu iandikwe moyoni mwake. Na ujio wa Agano Jipya sasa ni uthibitisho wa nguvu za Mungu kwamba hili jambo linawezekana, mwanadamu kutii sheria za Mungu kwa nguvu za Mungu kupitia Yesu Kristo. Asante.
Asante. Sasa napenda niulize kitu kingine hapa kwamba Mungu baada ya wana wa Israeli kushindwa kuzitii zile sheria katika agano jipya, Mungu akaamua kuleta agano la kale.
Mm. Mm. Katika ndio.
Sasa Mungu akaamua kuleta agano jipya ambalo umesoma kwamba itakuwa ni tofauti na lile la kwanza.
Mm. Mm.
Je, ilikuwaje kabla ya agano la kale? Kwa sababu wana wa Israeli kabla hawajapewa katika mlima Sinai, ina maana hapo ndipo lilipoanza agano la kale.
Ma. Mm. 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 Ndio.
Je, kule nyuma ilikuwaje?
Asante sana. Naamini kwamba unamaanisha agano hili ambalo lilikuwa na sheria ya amri 10, kwamba kabla ya hapo ilikuwaje, ama watu walikuwa wana mtazamo gani kuhusiana na sheria ya Mungu.
Ndiyo.
Ukweli ni kwamba kabla ya Sinai amri 10 zilikuwepo na watu walikuwa wanazitii, na uwepo wa amri hizo kabla ya Sinai, uwepo wa amri hizo kabla ya Sinai na watu kuzitii ni mfano hai wa Agano Jipya linavyotakiwa kuwa. Katika kabla ya Sinai sheria tunaona kwamba Mungu hatuoni anatangaza sheria ili watu wazishike ama amri ili wazitii. Tunaona watu wakitii amri, lakini hatuoni imeandikwa wapi Mungu amewaagiza kutii amri hizo. Kwa mfano, mwanzoni kabisa Kaini alihukumiwa kwa sababu alilaaniwa kwa sababu ya kuua. Maana yake kuua ni dhambi.
Ni dhambi.
Lakini swali la kujiuliza ni kwamba mbona hatuoni andiko linaloonesha kwamba Mungu alitoa amri ya usiue? Haipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kabla ya Sinai sheria za Mungu zilikuwa ndani ya mioyo ya wanadamu. Yaani dhamiri zao walikuwa wanazaliwa Na dhamiri zao wanakuwa nazo ambazo ndani yake zina nini? Zina sheria ya Mungu.
Na sheria ya Mungu.
Kwa hiyo sasa sheria ilikuja kufunuliwa pale Sinai kwa sababu ya maasi kuongezeka. Wana wa Israeli ambao ni taifa teule, maasi yalikuwa yamezidi kati yao. Wametoka katika nchi ya Misri, wamesahau sheria ya Mungu, na sasa wanatakiwa kukumbushwa, kwa sababu tayari ndani ya dhamiri zao ile sheria ambayo ingetakiwa kukaa ndani yao, ambayo wangetakiwa kuitii bila hata kushurutishwa ama kuandikiwa, ilikuwa sasa mioyoni mwao inaanza kutoweka. Kwa hiyo ikabidi waandikiwe ili kufanya nini? Kukumbushwa. Kwa hiyo moja ya somo ambalo tunajifunza katika somo hili ni kwamba wakati amri 10 zinatolewa pale Sinai, haikuwa mara ya kwanza zile sheria kujulikana, bali zile amri zilikuwepo hata kabla ya hapo, ila kilichofanyika hapo ni ukumbusho. Asante sana.
Asante. Kwa Agano la Kale kumbe tulikumbushwa amri zilikuwepo na zilikuwa hazijaandikwa popote, na lakini wale waliokuwa wameishi muda ule hawakuzisoma kwenye ubao wala sehemu nyingine yoyote, ila walikuwa nazo moyoni.
Ndio.
Kwa hiyo unatuambiaje sasa kuhusu katika Agano Jipya?
Ndani ya mioyo yao.
Na umesema kwamba kwa Agano Jipya, kwa ajili ya maandiko ulivyosoma kwamba nitalifanya Agano Jipya, sio kwa mfano wa agano hilo la kale, lakini sasa nitaziandika sheria yangu katika mioyo yao.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kile Mungu alichokuwa amekifanya wakati wa uumbaji, wakapewa kina Adamu na wengine waliofuata, ndicho sasa amekwenda kukirudisha ili kiweze kukua katika mioyo ya wanadamu
Ndio, kwamba utaratibu na sheria ya Mungu ni kitu ambacho anahitaji tuwe nacho ndani ya mioyo yetu. Hahitaji tufundishwe. Katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 34 inaeleza hapo kwamba sheria ikiandikwa ndani yao hawatafundishana fundishana, wala mimi sitakwambia wewe mjue Mungu, kwa sababu utakuwa unamjua Mungu automatically, yaani kuanzia moyoni.
moyoni.
Ni kama ambavyo Yesu alikuwa. Yesu, tabia ya Yesu ilikuwa ndiyo sheria iliyoandikwa moyoni mwake. Kwa hiyo yeye hakuhitaji kusoma Biblia ili amjue Mungu, hakuhitaji kufundishwa ili amjue Mungu, alikuwa anamjua kutoka moyoni. Kwa hiyo yeye ndiye alitakiwa kusomwa kama Biblia, maisha yake yalitakiwa kusomwa kama Biblia. Labda swali linaloweza kutokea hapo ni kwamba sasa hizi sheria zinaandikwaje moyoni? Zinaandikwaje moyoni?
Kabla ya hilo nisije nikasahau swali langu kwa sababu umesema Yesu.
Ndio.
Sasa ndo maana kumbe Yesu wakati anaanza huduma yake, huduma ya neno la Mungu, anawafundisha watu mpaka wanashangaa huyu kasoma wapi?
Ndio. Ndio.
Kumbe tayari kule alikuwa na kitu ndani ya moyo wake.
Ndio. Yaani sheria na maagizo yote ya Mungu Baba yalikuwa ndani yake. Kwa hiyo yeye ndiye alitakiwa, yani maisha yake yalikuwa ni somo kwa wengine ambao walikuwa ama jamii yote iliyokuwa inamzunguka. Na huo ndio ulikuwa mfano wa Agano Jipya, jinsi ambavyo wanadamu wanatakiwa kuwa, kwamba tabia ama sheria ya Mungu iwe tabia yao. Asante.
Asante. Sasa napenda ndugu mtazamaji aweze kujua ni sasa hii sheria inaandikwaje leo katika mioyo yetu. Mimi niko simjui Mungu, alafu inawezekana matendo yangu ni ya ovyo ovyo, lakini sheria ya Mungu hii inaandikwaje sasa kwenye moyo wangu?
Asante sana. Ni kwamba sheria ni Mungu ndiye anayeziandika katika mioyo yetu. Swali inakuja, sheria hii inaandikwaje katika moyo wangu? Sheria hii inaandikwa kwa imani. Tabia ya Mungu inaingizwa ama inaandikwa ndani ya moyo wa mtu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani gani? Kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na kama mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo mtu ambaye anamwamini Yesu kuwa Mkombozi na mpatanishi wake. Kwa huyo mtu mlango unakuwa umefunguka kwa yeye kuandikwa sheria za Mungu ndani yake. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, huyo ndiye anayetolewa kama zawadi kwa muumini ili huyu Roho aandike sheria za Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu. Hili ni jambo ambalo linatokea kwa haliwezi kufikirika kwa kibinadamu, linaweza likawa gumu kulielewa, lakini kwa namna ya imani linawezekana. Ndio maana maandiko yanasema kwa imani mambo yote yanafanya nini?
Yanaweza.
Yanawezekana. Kwa hiyo hili jambo linafanyika, hili jambo la sheria ya Mungu kuandikwa ndani ya mtu ama ndani ya muumini linafanyika kwa njia ya imani. Akimwamini Yesu Kristo anapata zawadi ama kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyu ndiye anayemtakasa mtu na kuhakikisha kwamba maagizo na sheria ya Mungu yanakaa ndani ya akili ama moyo wa muumini. Asante sana.
Ndugu Temanya, mimi nimeweza kujua namna ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Ndiyo.
Lakini kuna vitu ambavyo tafasiri hizi ziko nyingi kwamba sheria ya Mungu iliishia katika Agano la Kale. Kwa hiyo sasa hivi kwenye Agano Jipya ina maana tuna sheria, watu wanajua tafasiri za namna hii. Ili unalizungumziaje sasa?
Ni kwamba adui naye yuko kazini kuhakikisha kwamba wanadamu anawakosesha wokovu wao. Walimu wengi wamejitokeza, wamekuwepo ambao wanajidai kwamba wanafundisha Injili, wanafundisha Injili, Injili ambayo haitambui uwepo wa sheria ya Mungu. Lakini swali dogo tu la kujiuliza ni kwamba unajua Injili inatambulisha ufalme na huo ufalme ni wa Mungu. Swali kidogo tu la kujiuliza ni kwamba kuna serikali yoyote duniani inayoweza kusimama pasipo sheria?
Hapana.
Kuna serikali yoyote duniani inayoweza kusimama pasipo sheria?
Hapana.
Haipo hiyo serikali. Sasa serikali zote unazoziona duniani zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo serikali za dunia zimeiga mfumo wa ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Mfumo huu wa ufalme wa mbinguni una sheria, na hiyo sheria ni ya Mungu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi, asiyekosea. Anayo sheria, na sheria hiyo haibadiliki. Ndio maana tumeona kwamba ni Agano la Kale na Agano Jipya. Ni kweli ni maagano mawili tofauti, lakini sheria ni ile, haibadiliki.
Ile
Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 18 amesema kwamba hata yodi moja haitafanya nini?
haitaondoka
Haitaondoka. Yaani ni bora mbingu na nchi ziondoke kuliko sheria ya Mungu ifanye nini? Ibadilike. Kwa hiyo sheria ya Mungu inawakilisha tabia yake. Tabia yake haiwezi kubadilika. Mwanadamu anaweza akabadilika, chochote kinaweza kubadilika, lakini tabia ya Mungu haiwezi kufanya nini?
kubadilika,
Kubadilika. Ndio maana hata kifo cha Yesu kinathibitisha jinsi gani sheria ya Mungu haifanyi nini?
haibadiliki.
Haibadiliki. Ingekuwa inaweza kubadilika sheria ya Mungu ama kurekebishwa, basi hata Yesu kusingekuwa na uhitaji wa Yesu kufa. Ingebadilishwa tu ile sheria ili iendane na udhaifu wa mwanadamu, halafu Yesu asife. Kwa hiyo wahubiri wa Injili wanaohubiri kwamba Agano Jipya halina sheria wala mwanadamu hana wajibu wa kutii sheria, hao ni walimu wa uongo, ni manabii wa uongo ambao wanapaswa kuepukwa, na kwa neema wanapaswa kuachana na hiyo kazi, maana hiyo ni kazi ya muovu. Kwa hiyo wito tu labda ni kwamba tunapaswa kumwamini Yesu Kristo kama Mwokozi na Mkombozi wetu. Kwa njia hiyo pekee ndiyo tabia zetu zinaweza kugeuzwa kwa sheria ile kuandikwa mioyo yetu. Hilo ndio lengo kubwa la Agano Jipya. Asante.
Nakushukuru ndugu Temanya. Ndugu mtazamaji, tumeweza kuona ni tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale, lakini tumeweza kuona sheria ya Mungu kwa sasa iko namna gani. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, niweze kukaribisha tena siku nyingine tuweze kupata nafasi na fursa ya kujifunza neno la Mungu. Niwakaribishe kwa mara nyingine tena. Asante.